Mama Samia ni mwanamke jasiri sana. Mama Samia ni mpenda maendeleo. Mama Samia ametekeleza maendeleo Tanzania nzima. Kila kona ya vitongoji, kila kona ya wilaya, kila kona ya mkoa. Kila anayesimama anahutubia maendeleo yaliyofanywa na Mama Samia. Mheshimiwa Makamo, hii ni kweli kabisa. Mama Samia huyu tunatakiwa tumuite dokta wa maendeleo kwa kazi kubwa ambayo ameshaifanya. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia huyu ni mwanamke ambaye ni mpenda wanawake wenzie, ni mpenda viongozi wenzake, ni mpenda Watanzania wote wanyonge. Na wewe mwenyewe makamu ni mpenda maendeleo sana, ni mpenda chama, ni mtu ambaye hoja nyingi unazo, ni mtu umewatia moyo sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuweza kuzidi kukipenda chama chao kwa ajili ya hekima zako, busara zako, nasaha zako na hoja zako. Makamo, kweli sisi sote tunasoma kutokea kwako. Lakini naomba nizungumze kidogo kuhusiana na masuala ya viongozi ambao tuna nafasi katika chama. Waheshimiwa viongozi, tunatakiwa tuishi kwa kupendana. Tunatakiwa kuishi kwa maelewano makubwa, kwa amani kubwa, ili tuweze kufikia malengo haya ambayo tunayakusudia. Waheshimiwa viongozi wa Kahama, ndugu viongozi, tuna kazi kubwa ambayo iko mbele yetu sasa hivi. Na kazi kubwa kabisa ni suala la uchaguzi. Kazi moja kuhusiana na suala ya maandalizi ya uchaguzi tumefanya, nayo ni kujiandikisha. Lakini kujiandikisha ni kazi moja ya kwanza. Kazi ya pili kubwa iliyopo ni kuhakikisha kwamba wote waliojiandikisha wanapiga kura. CCM oye! Mheshimiwa Makamu, Umoja wa Wanawake Tanzania, wanawake moto moto, wanawake moto moto. Mheshimiwa Makamu, wanawake hawa wamefanya kazi kubwa sana wakati wa daftari kwenda kuhamasisha kuanzia kwa mabalozi kuhakikisha kwamba watu wote wanajiandikisha. Hakika jumuiya ya kina mama ni jeshi la Mama Samia. Mheshimiwa Makamu, wanawake hawa watafanya kazi hii tena kwa kipindi cha uchaguzi mwezi wa 10 kuhakikisha kwamba tunaungana nao, tunawatoa wote ambao wanatakiwa wajiandikishe ili kwenda kujiandikisha na kuweza kupata ushindi wa kishindo, Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamo wake ndugu Dr.
Mm. Mm.
Nchimbi, kuhakikisha kwamba hawa wanapata kura za heshima na kuingia kwenye dola.
Asante. Haya, asante.
Mheshimiwa Makamu, kuna tabia ya viongozi, kuna tabia katika sisi viongozi kuona kwamba sisi tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Kila mtu ana nafasi yake. Utakuta mbunge haelewani na diwani, utakuta mbunge haelewani na katibu, mbunge haelewani na mwenyekiti. Naomba hii tuiache jamani.
Hiyo ni ya ndani, iache huko.
Upendo wetu na umoja wetu ndio utakaoweza kutufikisha katika hatua za kupata dola.
Muda da Sofia.
Naomba niwahusie viongozi wenzangu, tuhakikishe kwamba nafasi tulizo nazo hatuzitumii kufanya bakora ya kuwapigia wenzetu. Nafasi anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Tutumie nafasi hii kwa upendo mkubwa na kuhakikisha kwamba tunatenda haki katika vikao vyetu. CCM oye!
Asante sana.